Ayoma TV ikiwa ni Novemba ya tarehe 21, ikiwa imebaki siku moja kabla ya kwenda kushuhudia mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara unaenda kuwakutanisha Dodoma Jiji wakikaribisha Young Africans, na tayari Young Africans wako kunako uwanja ambao mchezo huu utachezewa. Mchezo huu utachezwa hapa Dodoma Jiji akiikaribisha Young Africans Novemba 22, na sasa hivi ni kikosi kikiwa kinafanya maandalizi yake ya mwisho, mazoezi ya mwisho kabla ya kwenda kuwavaa wenyeji wao kunako dimba hili la Liti. Ni uwanja wa Liti mkoani Singida, mashabiki wakiwa na shauku na hamu kubwa ya kwenda kuwaona nyota wao wakikiwasha kunako dimba hili, na kinachoendelea hivi sasa ni mazoezi na itifaki zikiwa zinazingatiwa, wachezaji wote kwenda kujikusanya kuanza kwa kuweka mipango na mikakati ya siku inaanzaje siku ya leo. Tunaona nyota wote wakiwapo hapa, kocha Nasreddine Nabi na benchi zima la ufundi akiwamo Cedric Kaze, alikadhalika mratibu wa timu Hafidh Saleh, madaktari pamoja na viongozi wanaounda benchi la ufundi na nyota wote hapo akiwamo Fiston Kalala Mayele, Faisal Salum, Kibwana Shomari, Job Dickson, Abu Twalibu Msheri, Khalid Aucho mchezaji bora wa ligi, mchezaji bora wa Uganda. Yes. Clement Mzize naye tunamuona hapo, jezi nambari ya 49 mgongoni, Zawadi Mauya nambari 20 mgongoni, Yusuf Athman, Baka Ibra, Shua Boy, Babu Kaju. Yes, na nyota wengine wengi. Yes, pia tunaona magolikipa wakiwa wana kiwasha hapo. Hapa ni Abu Twalibu Msheri pamoja na Eric Johora wakiwa nao wanajifua kuhakikisha wanajiweka sawa kwa ajili ya maandalizi ya mwisho chini ya uangalizi mzuri wa kocha wao Milton Nenov ambaye awali aliwahi kuhudumu pia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Na hii ni Ayoma TV inayokuletea matangazo haya. Mimi ni Super Diego Nixon Bon, moja kwa moja kutoka Singida kuletea yale yanayojiri kutokea hapa. Karibu sana. Wanamaliza ibada tayari kwa kuanza rasmi mazoezi chini ya benchi lao la ufundi, na ikiwa ni maandalizi ya mwisho kwenda kuivaa mechi dhidi ya Dodoma Jiji wakiwa ndio wenyeji wa mchezo. Dodoma Jiji kutoka makao makuu ya nchi Idodomia, mchezo wanakuja kuchezea Singida, uwanja wa Liti. Yes, na mazoezi ya leo huu ndio mpangilio wake kama unavyoweza kuona. Kuna viunzi hapo wachezaji wataenda kuruka, kuna koni ambazo zimepangwa uzuri na makocha wa viungo na wataalamu wa ufundi. Yes, kikubwa kinachoendelea hapa ni kama unavyoweza kuona nyota wakiwa na furaha na ari, wakionekana kuwa na ari kubwa ya kwenda kuelekea mchezo huu. Naam, mazoezi yanaanza rasmi chini ya kocha wa viungo. Yes, namna hiyo. Na matangazo haya unayapata kupitia Ayoma TV pekee, kituo ambacho kinakuhakikishia kupata matangazo ya michezo na burudani na habari za kijamii, halikadhalika siasa na uchumi. Lakini kwa sasa kutokea uwanja wa Liti hapa Singida, Yanga wana jambo lao.
Mazoezi ya wananchi kwa ajili ya mechi ya wananchi. Yes, tunamuona meneja wa kikosi cha wananchi Young Africans Walter Harrison akiwa anasimamia uzuri mazoezi na kile kinachoendelea pale timu inapokuwepo. Yes. Na anachokifanya kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa, mazoezi yakiwa yanaendelea namna hiyo chini ya kocha wa viungo. Yaani maandalizi ya kwenda kuivaa mechi dhidi ya Dodoma Jiji. Fiston Kalala Mayele na nyota wengine wengi, Faisal Salum, Sure Boy, Job Dickson, Kibwana Shomari, Khalid Aucho, Tuisila Kisinda, Dennis Nkane. Yes, unamwona TJ naye akiwa anajiweka uzuri kabisa. Moja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri zaidi kunako kitengo cha digital cha Yanga kwa kukupatia picha zenye ubora wa hali ya juu, mng'ao angavu za shughuli za wananchi. Yes, mazoezi yao ya kutafuta recovery na kuweka miili fiti kwa ajili ya kuanza mazoezi ya kimbinu sasa. Wachezaji wakiwa wanajiweka imara. Na kikosi cha Yanga kinakosa baadhi ya nyota akiwamo Yannick Bangala Litombo mwenye kadi tatu za njano